Wazazi tuwahimize watoto wetu kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofanya hivyo, kwa kweli tunajenga msingi mzuri kwa watoto wetu, lakini kwa familia yetu na jamii kwa ujumla na hata taifa. Watoto hawa watakapokihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli kinawabadilisha katika tabia zao. Tabia za mwanafunzi au za mtoto ambaye amehifadhi Qur'an ziko tofauti na tabia ambazo mtoto ambaye hajahifadhi Qur'an. Kwa hivyo tuendelee wala tusichoke, akina baba na akina mama. Hapa leo, hapa kidogo nimefurahi, angalau nimeona akina baba, lakini kule nilikotoka kule ilikuwa kidogo kuna masikitiko. Yaani tulipondoka na mwenzangu, basi tumewaacha walimu wa madrasa, hakuna mzazi wa kiume hapa. Alhamdulillah wapo kina mama kule walikuwa wengi kama walivyokuwa hapa, lakini kidogo kuna masikitiko mahudhurio kwa wazazi akina baba. Kwa hivyo akina baba na akina mama tuhakikishe vijana wetu tunawahimiza katika kuhifadhi. Jitahidi alau ile Suratul Fatiha umuhifadhi mwanao, kwa sababu atakapokuwa anaitumia ile katika sala zake, hata kama wewe umefariki, kwa sababu Suratul Fatiha kila jambo akitaka kuomba dua lazima isome, akitaka kusali sala zote na rakaa zote lazima Suratul Fatiha aisome. Utakapomuhifadhisha hii sura moja tu, Suratul Fatiha, basi kwa kweli itakuwa faida kwako hapa duniani na kesho ahera, kwa sababu kila atakapoisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu hata kama umeshafariki. Kwa hivyo tujitahidi sana kuweza kuwa nasihi na kuwashajisha watoto wetu. Kama mashindano haya kanda hizi ya Fuoni pamoja na zile zoni zinapofanya mashindano kama haya, basi lengo ni kushajihisha wanafunzi wetu kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah. Lakini na sisi wazazi tunayo sehemu ya jukumu hili, tusiwachie walimu wa madrasa peke yao.
Lengo letu ni kwamba kuwashajiisha vijana katika kuhifadhi Qur'ani katika kitabu hichi kitukufu kabisa, na baadaye ni kwamba wapatikane vijana uende katika kanda, na wakifika katika kanda uende katika kitaifa na kimataifa. Na malengo makuu ya jumuiya ni kwamba kuwatengeneza vijana hawa waje kuwa watu wema, na wawe upatikane ndani yake makhatibu, wapatikane ndani yake walimu, wapatikane ndani yake viongozi ambao watakuwa katika jamii na wamehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ndio huwa tunafanya mashindano yetu kama haya.